Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 5 Disemba mwezi wa 12. Nilikuwa nakuja Kisii nikitoka Kilgoris. Tulifika ile mteremko ya Nyasongo, gari ikakata brake, tairi ikapasuka, gari ikaanza kuyumbayumba kwa barabara, watu wanapiga nduru kwa gari, wanaruka. Sasa dereva akakontrol gari, haikontroliki, hata steering imekataa, hairudishi gari kwa barabara, na tulikuwa tumeenda kwa mteremko, gari ikaribia ianguke. Sasa mi nilikuwa na uzi, sikuwa na kitambaa juu nilifika Magena, shosho yangu akaniambia nimwachie kitambaa, nikakuja na uzi. Venye gari inaendelea kuyumba yumba, dereva akasema, kama ni kukufa sasa acha tukufe tujue tumekufa juu sasa sina cha kufanya. Mtulie kwa gari, ikianguka tujue tumeenda. Akaanza kusema mke wangu na watoto mahali mko, mimi nimeenda, mbakini salama.
Nani anasema driver?
Sasa mi watu wanaendelea kupiga nduru, mi sipigi. Nikachukua kale kauzi nikatupia kwa dirisha, nilikuwa mbele. Nikasema Mungu wa matibabu ya New Life mahali nashiriki, hii gari yesianguka, simamisha hii gari na isimame pali kuko sawa, hakuna accident. Hiyo gari ilienda pole pole ikamaliza mteremko ikaenda mpaka ikasimama gari. Mchanga zilikuwa zinatoka side ya juu huko. Sasa nikaambia huyo driver, washa mataa zote wajue ni danger wasikuje hapa. Aliwasha tu taa na gari zote zikasimama huko ng'ambo. Tukaenda pole pole, gari ikashika brake yenyewe na ikasimama, hakuna accident.
Sema amen.
Hivi ndio gari tairi ilipasuka. Wakaanza kuniuliza saa yenye tumeshuka chini sasa, ati na mbona huku unapiga nduru wewe ni mchawi? Ndio nikawaambia watu wa New Life watuogopi.
Baba ametenda mema, Masia ametenda mema, Baba ametenda mema, Baba ametenda